Jina naitwa Heri Zuberi, ni mhandisi wa rasilimali za maji, natokea ofisi za bodi ya maji ya bonde la Ziwa Nyasa Tukuyu. Kwa mradi huu wa Lupembe tumetumia karibu milioni 100 kufanya hii kazi ya kuhifadhi hiki chanzo. Mbali na hizi beacon ambazo zimetengenezwa, hii kazi kwanza ilihusisha baseline survey, kwa maana ya kwamba kuja kukusanya taarifa zile za awali, lakini pia ili eneo kama mnavyoliona hapa kuna miti ambayo imepandwa ambayo sio rafiki na maji, ambayo inalalamikiwa sana na hata mamlaka ya maji ya Mbinga walishalizungumzia hilo swala. Sasa kinachotokea hii kipindi cha kiangazi huwa wanakwatua, yani wenyewe wanasema wanatengeneza zile njia za moto kwamba ile moto usiweze kuunguza ile miti. Kwa hiyo kinachofanyika, mvua sasa inapokuja kipindi kile cha kifuku kinakuwa kinazoa lile tope lote lile ambalo limekwanguliwa kwenda kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo yale maji ambayo tunayataka kule chini sio tu wingi, hatuangalii tu wingi wa maji, pia huwa tunaangalia na ubora wa maji. Kwa hiyo ule ubora wa maji unakuwa unapungua kutokana na hilo tope, lakini pia hata wingi wa maji unakuwa unapungua kwa sababu vile vyanzo vinakuwa vinajaa tope, na hiyo ndio iliyokuwa imetupelekea kwa ajili ya kuja kuhifadhi hivi vyanzo, kwa sababu kazi ya kutoa tope ni ngumu zaidi kuliko kazi ya kuhifadhi. Kwa hiyo tulishaona kwamba tukivihifadhi hivi vyanzo vitakuwa salama zaidi kuliko kuacha hizo kazi ziendelee, kwa sababu yale maji yanakuwa yanapungua, lakini ubora wake pia unakuwa.
Tumeweza kutembelea katika wilaya ya Mbinga hapa mkoa wa Ruvuma, na sasa hivi tuko katika hili eneo la Lupembe ambapo ndipo kuna vyanzo vya maji kutoka Lupembe A, Lupembe B na Lupembe C. Lakini kabla ya hapo tulitembelea tena tenki ambalo limejengwa la ujazo wa lita 500,000 ambalo limemalizika kabisa 100%, lakini halina utandazaji wa mabomba ya kusafirisha maji kutoka hapa Lupembe kwenda kwenye lile tenki, na pia hakuna tena mabomba ya kutawanya kwenda kwa wananchi. Na mpaka sasa katika mji wa Mbinga inaonekana kwamba wanaopata huduma ya maji ni asilimia 50 tu. Ina maana kati ya watu 54,000 wanaopata ni watu 27,000. Lakini lile tenki litakapoanza kufanya kazi litaweza kuhudumia asilimia 80 ya wakazi wa hapa mji wa Mbinga. Na vyanzo vimekwisha patikana vya kutosha, japo hii ya Lupembe bado haijaanza kufanya kazi vizuri kupitia kwenye lile tenki. Sasa hivi maji mengi yanatoka katika eneo la Ndungu na kuna sehemu nyingine inaitwa Mkele ambayo pia inasaidia kupeleka maji eneo hilo, lakini yale maji hayawezi kutosheleza lile tenki, na ndio maana tuko kwenye eneo hili la Lupembe ambalo lina mifereji na chemchemi za kutosha zitakazoweza kujaza tenki mahali pale na kuweza kutosheleza wakazi wa mji wa Mbinga kwa asilimia 80. Lakini kuna changamoto katika hili eneo. Hili ni eneo ambalo litakuwa linatoa maji mengi sana kwa mji wa Mbinga kwa sababu lina chemchemi karibu tatu nne na zote zimeainishwa kwa kusema Lupembe A, Lupembe B, Lupembe C na Lupembe D. Zote ziko hapa. Lakini kuna changamoto moja ambayo tumeiona iko mahali hapa. Kwanza, kuna miti imepandwa na mtu binafsi ambaye miti hii sio rafiki kwa maji, na kwa hali hiyo kuna hatari kubwa sana ya vyanzo hivi vikakauka kwa sababu ya miti kuwa mingi. Na inavyoonekana ni kwamba halmashauri ilikwisha shughulikia pamoja na wenzetu hawa wa mamlaka ya maji kuhusiana na swala hili. Ninachofahamu mimi ni kwamba hii ardhi inapoonekana kwamba inakuwa ni potential kwa wakazi wengi wa sehemu ile, huwa mara nyingi inaachwa kwa sababu ya ule umuhimu wake ulivyo. Kwa hiyo ninashauri sana kwa halmashauri iweze kulifanyia kazi kwa haraka sana swala hili la mtu anayepanda miti inayonyonya haya maji kwenda huko. Na isitoshe sehemu hizi za vyanzo zimekuwa zikijaa matope kwa sababu ya ukwatuaji wa mara kwa mara, na kumekuwa na watu wanaingia kuweza kuchoma mikaa, wamekuwa na mambo mengi. Kwa hali hiyo kuna uwezekano kabisa hivi vyanzo vikafukiwa na visiwe na maji tena, na ndiyo source kubwa ambayo watu wanaitarajia kupeleka maji kwenye lile tenki la 500,000. Kwa hiyo huyu mheshimiwa ambaye anapanda miti humu anaweza akapatiwa sehemu nyingine, kwa sababu hii sehemu sio tu inamtosheleza mtu mmoja kama huyu mheshimiwa, hii sehemu inaenda kutosheleza wakazi 54,000 kwa kupata maji, na maji ni uhai. Kwa hiyo tutaomba kwamba halmashauri ifanye jitihada za makusudi kabisa kuhakikisha vyanzo hivi vinahifadhiwa. Pia tumewashauri wenzetu wa vyanzo vya maji Kwamba wajitahidi kupanda miti rafiki, na wamesema tayari wameandaa mashimo mbalimbali ambayo tunayaona hapa, na wamepata aina ya miti ambao watakuja inaitwa miwawa, ambayo inaendana na hali kame kama hii, ambayo itatunza hizi chemchemi ambazo ziko chini ya ardhi hapa niliposimama ziweze kuendelea kumwaga maji kule chini. Lakini pia kuna miti mingine wajaribu kuiangalia kama midobole, nayo pia inaweza ikafanya kazi vizuri kutunza maji maeneo haya. Zaidi ya yote, tunaomba pia na wenzetu wa hifadhi ya misitu waweze kuja kupitia na kuweza kuangalia hali hii. Na inavyoonekana ni kwamba demarcation ilikwisha wekwa sehemu nyingi, lakini kuna aina ya hati, hati inaitwa hati ya kimila, huyu muhusika alipewa, lakini inavyoonekana toka halmashauri hawaitambui hii hati. Kwa hiyo ni vizuri waweze kusuluhisha hili swala haraka iwezekanavyo. Na zaidi ya yote, sisi tumechukua kama wizara kuweza kuangalia utaratibu wa kuweka haya mabomba kwenda kwenye ile tenki la 500,000 ili wananchi waweze kupata maji na tuweze kudistribute kwa wananchi hasa wa eneo lile la Lusaka ambalo lina kata tatu muhimu ambao ni Bethlehemu, kuna Luiko na pamoja na ile Matewele, zote ziweze kupata maji kwa haraka. Kwa hiyo tunafanya kazi hiyo ili tuhakikishe eneo la Mbinga shida ya maji imekauka kabisa.